Mwaka huu ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa JKT kucheza mchezo wa kiushindani, lakini ni mechi nyingine tena, siku nyingine tena katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kilichobadilika ni kuona namna gani ambavyo Ahmad Ali ameanza na viungo watatu wa kuzuia Maka Edward, Hassan Macheso, lakini pia ukwenda kumshuhudia Ali Msengi. Kama ambavyo kinaonekana mabadiliko ya wachezaji sita yakiwa yamefanyika. Subiri kuona nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo huu katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ndio huu ambao umefika, mpira ambao tayari umekwisha anzishwa na wenyeji JKT Tanzania. Umekwisha anzisha mpira ambao anakwenda kuwahi Joshua Mutale Budo, Fabrice Ngoma, Joshua. Mwamuzi ameingia mfukoni mapema na kuchomoa kadi ya njano, akiendelea kuugulia maumivu Dese Mukwala ambaye alikutana na Hassan Macheso. Hassan Nasro Maulidi anaonyeshwa kadi ya njano dakika ya 3 tu ya mchezo. Valente amevuka mwenye mpira ambao anapigwa kwenye nafasi ya Joshua Mutale Budo. Budo weka pasuri, Kibu Denis anapishana nao mpira. Ameingia Shomari Joshua Mutale kwenye nafasi, anaingia Steven Mukwala. Dese amepeleka nje, akachagua kwenda moja kwa moja. Steven Mukwala aweza kutandika ile, anaoneshwa kadi ya njano, lakini namna ambavyo aliweza kuchota ile miguu ya Joshua Mutale, meng'oa kabisa stendi ile. Anaanza kona fupi, anapewa tena Joshua Mutale. Budo ning'iniza cross ndani kwenye nafasi, weka ndani kule Kibu, mpira ambao unakwenda nje kwa nafasi hiyo, lakini Kibu gusa la mpira kwa kichwa unakwenda nje. Anadhibitiwa na Ali Msengi, wote wako chini, ambaye imechezwa foul. Mashabiki wa Simba wamechaluka kweli kweli, wakionekana hapo. Ameonyeshwa kadi nyekundu pasina shaka sehemu ya benchi la JKT. Kwa sehemu ya benchi la JKT anatolewa nje, wakati ambao aliamini timu yake imeonewa na mwamuzi Jafet Smart. Namna ambavyo kadi nyekundu ilitoka na kuoneshwa kwa timu zote mbili, wakati ambao mpira unaguswa, lakini anaambiwa ameotea Najim Magulu. Ambia Najim Magulu alikuwa mbele ya safu ya ulinzi. Mpira ambao ulitengwa vyema kwa Joshua Mutale, naye akauweka kwenye nafasi ya Kibu Denis, lakini ngoma ikashindikana ile. Na kadi ya njano anaonyeshwa Shiza Kichuya, pengine namna ambavyo aliingia na kwenda kucheza miguu ya Fabrice, ndicho ambacho mwamuzi alikiona. Jean Shalawa kwenye njia, mpira unaonekana kwa Kibu Denis Prosper. Kibu anaingia mwenyewe, Kibu anaingia ndani kule kwenda kupangua ule Yakub. Fantastic save, akaforce kuingia ndani Kibu, lakini akaupa ngazi mpira ambao unatoka nje na kuwapa Simba kona. Mpira ambao amesukumwa, jaribu kulinda, anaonyeshwa kadi ya njano Mohamed, na kadi ya njano inakwenda kwake mshambuliaji kiongozi leo hii.
Karimu Mfaume anamwasha Shomari, ambiwa amedive Karimu Mfaume. Mwamuzi ameweka goal kick. Joshua Mutale anageuka pale pale, Mutale bado yuko na mpira kwa Steven Mukwala. Mukwala Dese kwenye nafasi ye! Fabrice Ngoma anakwenda kuchapa gita kabisa kwenye kibendera kule. Bao lake la nne msimu huu. Joshua Mutale Budo amepambana kweli kweli kuweka mpira kwenye njia ya Jesse Mukwala. Unazungushwa mpira na Fabrice Ngoma ana tap in ndani. Bao la kwanza kwa Simba ni bao la kuongoza kwenye mchezo huu, ndio bao la nne ambalo linampeleka kwenye kibendera Fabrice Ngoma kwenda kushangilia. Filimbi ya Jafet Smart ambayo inakamilisha dakika 45 za kucheza kipindi cha kwanza kwa bao ambalo linaweka utofauti mpaka sasa la Fabrice Luamba Ngoma. Labda badiliko linaweza kubadili hiki ambacho kimetokea kwa dakika 45 za kwanza kwa upande wa JKT, ikiwa ni wakati ambao tayari kipindi cha pili kimekwisha anza. Haya, kwenye njia sasa anakwenda, anafanikiwa kuingia Karimu Mfaume. Mfaume jaribu kuchanganyisha cross, mpira ambao umepotea na inakuwa goal kick. Hassan Nasr anapoteza mpira. Haya, Kibisa Wala, Elie Mpanzu, Joshua Mutale wanashindwa kufanya kitu Simba. Dilunga anaingia ndani, Dilunga mpira ambao unakwenda nje, ambiwa goal kick. Hamna mbali kwenda kuitenga pasi baada na yeye kuachiwa pasi Joshua Mutale. Kibu lazimisha pasi nzuri ndani kwa Joshua Mutale. Joshua Mutale lazimisha mpira ambao anakamata mlinda mlango. Eli bado Elie Mpanzu anatenga mpira kwenye njia. Kapombe! Ameguswa mpira ambao unakwenda nje. Taweza kuondoka sasa Mohamed Bakari. Pasi nzuri ya kupenyeza kwa Edward Songo. Naguswa mpira unaondoka Simba. Nakataa Che Malone. Haya, Joshua Mutale ametoka Joshua, lakini kipa anatoka. Anagusa mpira mlinda mlango haraka haraka. Ama kuacha ndani. Anaiba mpira Shomari Kapombe, Shomari Kapombe, lakini ni Elie Mpanzu anaweka ndani kwenye nafasi. Anaingia wenyewe kwa ndani kule, anakataa. Budo anakataa tena mlinda mlango Yakub Suleiman. Double save ile. Kazi nzuri Yakub Suleiman Al. Elie Mpanzu aliweka ndani. Alikataliwa Jean Charles Ahoua. Budo akajaribu kuingia lakini akagusa ule mpira kwanza kabisa Yakub Suleiman. Mpira ambao unatoka nje. Joshua Mutale, Budo anapewa tena Joshua Mutale, Kibu, Jean Charles Ahoua anachawata mlinda mlango. Yakub Suleiman anauliza vipi, wanafanya nini walinzi wake? Alipewa Kibu akamtegea Jean Charles Ahoua, lakini akatoka kama jini, kama njozi inayotisha. Anaonyeshwa kadi ya njano Ngoma, kwa anaenda Gado akachezewa vibaya na Fabrice. Full time, nyama anaendelea kutafuna. Ni hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo wanazichukua pointi tatu, wanaongeza mtaji kwenye pointi zao, wanaendelea kufukuza nafasi ya kwanza.
JKT Tanzania 0, Simba Sports Club 1. Jina langu ni Ayub Hinjo, mpaka wakati mwingine.